Yeah, so hello my people. Nimekuwa busy kidogo. Nimekuwa busy for like the last 2 to 3 hours nimekuwa nikishikana kikazi hivi. But at least sahii nimepata hii chance ndio niweze kukutana na Oti because nimeona hii kitu ilikuwa nataka nifuatilie sana. Nimalize issue yake ndio tukutane na Oti tuongee, tujue way forward because nimeona ndio niendelee na hii investigation vizuri, lazima nipate more information from Oti. Oti is the main guy mwenye najua anaenda kunisaidia nipate hizi investigation, nifanye hizi investigation zote. So nimeongea naye for quite a while, amenitumia message. Oti kuna venye naona ni kama kuna woga woga, kuna woga woga konayo, na so nimekuja at least ndio tupatane, nimwashua. Amenitumia message that he's available, so mimi nikaona nifike hapa ndio at least nikutane na yeye because kuna venye akona uoga uoga pia. Unajua kitambo fanye kitu kama hii, kitambo uamue kusnitch, uamue kusema watu wenye ulikuwa unafanya nao kazi, kuna venye uoga utakuwa nayo. So mimi namuelewa, na kitu yenye ajui protection, na once ashakubali na once amefungua roho yake vizuri na amekuwa mtu ukweli, protection tunampatia, anapatiwa proper security yeye pamoja na familia yake, because kuna some stories ameniambia, you guys mtasikia tu. Oh, ni story ingine disturbing sana. So sijui, sitaki hata niongee mingi, acha tu nimpigie simu, acha nimpigie tu simu saa hii nijue amefika wapi because ni mzuri. Yeah, daja, just a minute, acha ninunue hii credit. Aha, one. Alright, sawa. Ah, kwani mbona Oti hashiki simu? Kuna kitu inasumbua Oti for sure. Kuna kitu inasumbua Oti. Kuna kitu inasumbua Oti. I don't know what is the problem. Hii saa ni mara ya pili ashiki simu but ako around. Kuna kitu inasumbua Oti. Sijui ni hiyo uoga ako nayo ndio inamfanya at least anaogopa. Maybe anadhani tuko nimeleta squad yangu yote tumshike, na nimemwongelesha, tushaongea. Hii ni wiki yetu, hii ni wiki ya tatu nimekuwa nikiongea naye na nimemwambia everything iko sawa. Sasa sijui mbona amini. Sijui tutafanya aje ndio nitoe uoga kwa Oti. Chenye naona nitafanya, nilikuwa nafikiria ni mlink na mtume, but unajua lazima nikutane naye kwanza, hata before nimuunganishe na mtume Elijah. Mimi ndio kwanza lazima nikuwe sure that naweza fanya naye kwanza. But unajua issue ni uoga. Unajua Oti amefanya maovu mengi mpaka sasa hii chenye anafanya anaona ni kama kuna venye naweza mgeukia. Sasa sijui, hebu acha nimpigie tena nisikie issue ni gani kama ako around.
Halo.
Oti,
Halo afande.
nimekupigia simu hii ni mara mbili ushiki. Kwani Oti ni nini mbaya tena? Si tulikuwa tumeongea?
Tulikuwa tumeongea lakini afande sasa mzee, mimi je nakwambia mimi sitaki ukuje huku peke yako. Mimi nimekupea imani, nimekupea story yangu. Na mimi nataka tu nikuwe karibu na wewe ndo uweze kujua mingi.
Sasa ndio nimekuambia Oti, mimi nimekuja peke yangu, hata partner wangu mwenye nimepatiwa saa hii nimemwacha.
Nimekuja peke yangu. There is not, hakuna kitu inafaa uogope. Si ukuja hapa penye niko kwa karibu na hii ghorofa kubwa hii. Hiyo yenye imeandikwa sijui ni black one.
Wewe fanya hivi, afande Alex. Alepo. Fanya hivi Alex. Kama wawili ni kunisaidia, wacha nifanye hivi, nikupimie location. Wewe kuja mahali niko tuonane. Mimi sasa kuja kwanza kupigwa mimi kuja kuniweke ndani. Mimi nataka tufanye hivi.
Oti. Oti.
Ujue mingi.
Sijui umejificha kwa shimo gani, kuna venye tu unakatika, lakini nataka nikwambie kitu moja. Ya?
Nakupata afande.
Nimekuja hapa peke yangu because mimi najua tukifanya kazi pamoja tutafunga hii kesi, na hii kesi tutasaidia watu wenye wameharibika sana kwa hii kesi. Na nilikwambia vizuri Oti, mimi lazima nimalize hii kesi. Na nimesikia chenye umeniambia. Sasa hii niko peke yangu.
Wacha nikupinie location ukuje ndio tupatane basi.
Uko na mtu?
Mimi niko solo mimi, niko na mtu aje sasa.
Uko peke yako?
Hivyo ni wewe kupiga, nimeweza kuja mimi niko peke yangu.
Oti, ukijua hii ni agreement ya wanaume wawili. Ni sawa?
Nakwambia wewe usikuwe na wasiwasi.
Si ndio?
Mimi nataka uniambie unaniondolee, mimi niambie unaniondolee kesi niondokee.
Si wasiwasi.
Na unisaidie ile mambo. Nataka unisaidie.
No, mimi sina wasiwasi. Mimi nataka
Naishi nikijificha kama mnyama hadi lini? Nataka freedom yangu.
Freedom utapata, freedom utapata ukiwa na ukweli Oti.
Nimechoka. Mimi tena kuna ukweli, wewe nimekutafuta. Ni wewe tu ndio nimeona unaweza nisaidia. Afande Alex. Mara kiburi nilipunguza kiburi.
Haya, fanya hivi.
Nataka tufanye shughuli tumalize, hiyo inakuwa utajua ukweli mingi. Kuna mambo enda ukufikiria utaona mambo mingi sana.
Sure. Haya, nipinye
Uko na imani na mimi, wewe ni polisi, najua sijakuwa kwa haraka mzuri, lakini sasa nataka utaniamini wewe mwenyewe.
Ehe.
Tukionana hiyo lakini nikupinia hapo utaniamini.
Haya, pin hiyo location sasa nione.
Angalia tukata tu kidogo na kupinia hapo.
Sawa.
Pata.
Unajua kudeal na mtu mwenye amekuwa mkifuatana naye sana pia kuna uoga. Anaweza kuwa anaogopa niko na maafande wenzangu ama ya hiyo tu ndio chenye maybe uoga ako nayo, because anajua sasa hili kesi anajua inafaa kuwe ndani minimum ni miaka 10 ndani, lakini juu ameamua kufanya kazi na serikali anakuwa extra case, special case. Watu kama hao kusema ukweli, kuna venye serikali inawasaidiaga, serikali inawaficha juu akishafichua ukweli, kuna magaidi wenzake wanaweza taka kumuua, wanaweza taka kuangamiza hata familia yake. So it's a special case. So hiyo chenye mimi najua, kama ameamua kiukweli ati tunaenda kufanya kazi pamoja, anaenda kusaidika. So mimi namwombea tu Mungu, naomba Mungu tu akue tu ni ukweli tu ndiye ameweka. Lakini pia kulingana na venye tumekuwa tukiongea na yeye wiki 3 zenye zimepita, kuna venye nahisi hata Mungu amekuwa akiniongelesha, nahisi ni kama Oti anasema ukweli, ni kama anataka kuja clean, ni kama anataka kuja kujitoa kwa hizi mashida zote na anataka kusaidia. So mimi nimempatia hii chance moja tu, just one chance, chance moja tu peke yake. Kama ataamua kufanya kazi na mimi, well and good. Akiamua mchezo, sasa hii mimi nakwambia sasa hii hakuna mse, hata wakubwa wangu wote wamekubali niendelee na kesi. Hakuna mtu mwenye atafanya nini, atanihangaisha hata mmoja. So, okay, naona ametuma pin. Ametuma hiyo pin. Yeah. Okay. Let me acha nifungue. Yeah. I think ni huko. Twende hivi director. Ni hivi. You know, I think ni kitu ya it's ni 10 minutes walk. Na sijui mbona Oti anapenda places zinajificha ficha vichaka. Oti anapenda vichaka vichaka sana. Unajua ukishazoea, ukishakuwa gaidi, unazoea places zingine hata binadamu hafai akae. But this is a message kwa magaidi wote. We kama unaona unataka kubadilika, reach out. Na Namba yangu iko hapo, piga simu mapema. Kama unaona unataka kubadilika na unaona kuna venye unaweza tusaidia kumaliza hizi kesi zote, fika mapema. Fika mapema tuongee. Unaona? Juu sahii we are going to use the full force of the law. We are going to use the full force of the law. Either way, hata Oti alete mchezo afanye nini hapa kule. Ai. So, tuende hivi. Sijui mbona director, wewe umecheza mpira kweli? Eh? Sasa mimi nimecheza mpira nikiwa shule. Kwanza nikiwa high school. Cheza mpira sana sana sana. Ah. Nakumbuka kuna time fulani tulikuwa tunacheza, ilikuwa ni zonal tournament. Nilifunga hiyo bao moja tu yenye ilisaidia hiyo timu. Nilifunga hiyo bao tu. Na ilikuwa ni free kick. Nimecheza fullback 2, nikacheza namba 6. Ah, ni kweli. Eh? Kwani hii location yake. Director, hebu nisaidie kusoma hii kitu. Si kitu inasema ati tena tuzunguke turudi hivi nyuma. Si ndio? Yeah? Kama ni mbele. Hebu ndio ananipigia simu. Hivi, si ndio?
Halo.
Eh, Oti.
Kabisa, kwani ujana location nimesha kutumia ufiki ama?
Sasa hii location yako sijui kama unajaribu kuweka double switch hii location, kuna venye naona inanichanganya. Eka tu moja tu, moja tu na oh, moja tu straight line, line tu moja tu.
Nakuchanganya.
Pin your live location vizuri, but nakuja nafuata tu vizuri yenye ilikuwa imenichanganya kidogo. Sawa?
Mzee, hope uko peke yako Alex, afande Alex.
No, niko peke yangu venye nimekueleza Oti, niko peke yangu, acha uoga.
Unajua kuna watu wanitakii mazuri bro, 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 usiniangushe man.
Wewe si uko willing kufanya kazi vizuri na mimi?
Niko willing bro, nimejitolea na roho moja na maana nimekutafuta.
Si ndio?
So wewe fuata location tu uonane bro, nisaidie nikusaidie.
Eh. Eh.
Mm.
Ni sawa. Ni sawa.
Kwa cheki location alafu kama bro.
Eh?
Cheki alafu utakuja mahali niko.
Haya.
Karibia nitakuona hata mimi mwenyewe nitakuona.
Eh? Eh.
Fuata location vizuri naweza kuona tu mahali niko tu.
Eh. Haya.
Usikuwe na
Haya. Haya.
poa poa.
Haya. Ai. Ai. Kwani tena hii location tena inazima tena? Ah. Basi sijui huyo Oti anadai aje for real. Huyo Oti sasa.
Hello.
Oti tena hii location yako imezima tena.
Halo. Ah,
Eh?
pande.
Oti, mbona unanifanya kiutoto hivi? Sina time, sina time.
Ndio nimeona ile nimeanza kukutrust. Wacha nikutumie the real kwa the real location.
Sikusikii vizuri, uko kwa shimo gani hiyo network ni mbaya?
Ndio.
Sikusikii vizuri, kuna kasauti inatoka kwa simu. Nikaa huko kwa shimo, toka kwa hiyo shimo.
Lakini nimejifunza mahali hapo.
Eh.
Na ndio fanya hivi.
Ehe.
Wacha nikutumie the real location ndio ukuje hapo nipate mrefu upande ushuke.
So hiyo location ulikuwa umenitumia ilikuwa fake.
Ndio umetoka hapo. Bora kuona ambao ni real man. Sio makarao man, kupiga na makarao.
Oti bana, nimekwambia kama unataka kufanya kazi na mimi itabidi umeniamini.
Sasa nigeuka lakini nimekuaminia. Yaani nimeanza kuamini hapa Alex, sawa.
Eh?
Lakini nikupigie like acha kutumia location nzuri clear.
Eh.
Nipate hapo chini hapo. Hapo kwa mtu nipate hapo chini.
Fanya aje? Hebu nitumie the real location na usinibebe ufala tena. Usinidanganye tena Oti.
Sasa kwa ile nimeamini kumbe. Nilikuwa nataka kujua uko peke yako sasa.
Haya.
Nataka kuja mata patana na
So umeniona nikitembea, si ndio?
mimi ni yule mzee, sasa fanya hivi. Nilikuwa nataka nikuwe clear na wewe, lakini ndio nimekuamini sasa hapa Alex. Wacha nikupinie location nikutumie hapo. Ukuje tuonane sasa.
Pin hiyo location na utume location real. Hakuna mchezo sahi.
Ya, nakuamini bro. Sasa nimekuamini sasa, wacha nikutumie.
Haya.
Haina noma sawa.
Haya. Oh, sasa sijui anataka kucheza na mimi. Sawa, ametuma location. Tuende hivyo direct. Director, I think naweza kata tu tusonge na hivyo mbele, si ndio? Ha?